Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha an-nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda ila akhir al-aya. Tukiendelea na masala yetu, na leo tuingia masala ya TWALAKA. TWALAKA ni kitu gani na ni TWALAKA gani ambayo yafaa na TWALAKA gani ambayo haifai, na nini maana TWALAKA? Tumeeleza fasli, kisha tukaeleza khul'i. Sasa leo tueleza TWALAKA. Na TWALAKA kuna sampuli mbili, kuna TWALAKA rajia na TWALAKA albaini. Yaani kuna TWALAKA ya kumrudia mwanamke na kuna TWALAKA ya kutomrudia mwanamke. TWALAKA, ukimwata mwanamke TWALAKA moja waweza ukamrudia. Ukimwata mwanamke TWALAKA mbili waweza ukamrudia. Lakini ukimwata mwanamke TWALAKA tatu, hapo hufai kumrudia. Na Mtume ilikuwa hapendi hizi TWALAKA. Mtume hadithi kadha kadha alikuwa akiwakataza maswahaba akiwaambia, tazawwaju wala tutaliqu fa inna talaka yahtazu minhu al-arshu, owaneni msiwatane, owaneni msiwatane, hakika hii TWALAKA yahtazu minhu al-arshu, arshi ya Mwenyezi Mungu hutetemeka. Mwanamume anapomwata mke wake, basi arshi ya Mwenyezi Mungu hutetemeka. Yaani ile arshi kama imekasirika, kwa nini akatoa TWALAKA? Bala TWALAKA tusitukue ni kitu laini au ni kitu sahali, tukaona TWALAKA kusema tu anashamwata sina haja naye. Mara wengine wafanya TWALAKA ni kama kitu cha basiti tu, bwana nimemwata bwana, sio atakuwa tu ashakwata. Ataka ngapi wewe? Ndio za mwanamke haswa, mimi nataka tatu, amekuwa 13 mimi nimekuongezea na 10 juu yako. Ah, hiyo wanawake siku zote mwanamke hafikiri mbele, hufikiria karibu. Mtume akwambia, idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharra fantahi. Siku zote utakufanya jambo, angalia mbele, future litakuwa vipi. Ikiwa ni khairi fanya, ikiwa ni shari pata. Mwanamke afikiri mbele, wanawake wote afikiri mbele. Mwanamke pale alipokuwepo pale pale mbele hafikiri. Mwanamke ana zikapu ziwili, mwanamke ana zikapu ziwili. Kikapu kimoja amekiweka mbele kwenye kifua chake, kikapu kimoja amekiweka kwenye maungo yake. Zikapu hizo wajua zatiwa nini? Yatiwa yale yako wewe mwanamume, yale maovu unamfanyia yote kikapu cha mbele yale watia, yale mema unamfanyia atia kikapu cha nyuma. Kwa mwanamke kuona maovu huona zaidi kushinda kuona mema. Mtume akwambia, law ahsanta ila ihdahunna dara, ukamfanyia mwanamke mazuri miaka na miaka, thumma ra'at minka shay'an, kisha ukamfanyia kosa kidogo, qalat ma ra'aytu minka khairan qat, qalat ma ra'aytu minka khairan qat, atakwambia sikuona khair yote toka niolewe na wewe, mimi mateso tu mimi, Mungu mjaala yangu jaala tena kwamba jaala al-maqsud ni maana jaala iliyokusudiwa wewe umemuoa umemsitiri, imekuwa jaala al-maqsud ni tafanya mimi ndio nilipoandikiwa na Mungu, haya ndio mateso yangu, hili ndio nilivyokuwa mimi, hata niteseke vipi mpaka nife kwa matungu haya. Amesahau fadhila zote. Kwa maana mwanamke huona kile kikapu cha mbele, cha nyuma haone. Mwanamke ukamfanyia mema yote, Ramadhani mzima ukamfanyia mema, lakini siku moja tukakosea, basi yale mema yote hayaoni, ataona ile kosa moja. Sasa TWALAKA ni halul qaidi, ni kufungua kile fundo. TWALAKA ni watu wamefungwa kisha na ukakomesha. Pengine utauliza swala, mbona nyinyi, kuna makafiri wauliza, mbona nyinyi mkiozeshana mwasema na kuozesha kwa wema, na ikitokea kuepukana mwepukane kwa wema? Kwa nini usema hivyo? Uzawijuka la mama radha bi imsaki ma'ruf au tasrih biihsan, na kuamrisha mtangamane kwa wema, na ikitokea kutangamana kuepukana, kwa nini? Mbona mama wa TWALAKA? La, hatupi TWALAKA. Twampa Twamtanabahisha, tufikiria mbele. Lau ule mwanamume amefikiria kumwata mke wake, basi faimsaku bimaarufi au tasrihi sana, mshike kwa vizuri ama muate kwa uzuri. Hili si makosa. Mtu atakumamisha kazi, bwana, kazi yangu ifanye vizuri, na ukiwa umeshindwa na kuomba uniambie kwa vizuri, usiniatee kazi yangu kaniharibia. Fanya, ukishindwa niambie. Kwa nini utakumwambia apate kazi? Watu kwambia utakuwa agreement, bwana, kabla hujaacha kazi tunataka notice ya miezi 3. Kwa nini kuambia notice ya miezi 3? Sababu kuambia uate kazi. Kwambia nipe notice ya miezi 3, tupe notice ya kuambia umepata kazi. Ah bwana, ukipata kazi bwana, usituate vibaya, hata vizuri. Ukiona kosa, yani mtu kumwambia future. Uislamu waangalia mbele, wote tumeweka akhira, tufikirie akhira, tusifikirie dunia. Angalia Qur'an kwambia nini? Fa aina tadhhabuna, mwenda wapi? Haikukwambia fa aina kharajtum. Qur'an kwamba mtoka wapi? Toka hapo, lakini fa aina tadhhabuna, mwenda wapi? Kwa hiyo tufikiria Qur'an yenyewe nataka tufikirie mbele mbele. Kwa hiyo kule kuata fikiria mbele. Na ndoa ni kitu chataka kidumu na kitu cha milele mpaka watu wakhidimishane, mume mkhidmishe mke na mke amkhidmishe mume, na ndio nyumba itakuwa mzuri, na ndio watu watastarehe, watoto ndio watakuwa vizuri. Mkishakuwatana watoto tena haya, na watoto pia huwatana, yale mahaba hupungua, wengine mpenda baba zaidi, wengine mpenda mama zaidi, wengine humtukia baba, wengine humtukia mama, basi kuna wengine hutukia wote wawili. Madamu umeatana, basi wote wawili watukia. Lazima ile TWALAKA kwa watoto huathiri. TWALAKA kwa watoto hupata taathiri fulani, yaani athirika. Akimwangalia babangu hakuna mamangu, akimwangalia mamangu hakuna babangu. Mama hata akapata mume gani, hata akaangalia vizuri vipi watoto, lakini watoto hawana raha kama kupata babao. Na ule mume pia hivyo hivyo, akawa na mke, hata akaangalia vipi wale watoto, hata akafanya hivyo, lakini madamu watoto si babao hawana raha. Na ingia ni kwa mama mwingine, madamu si hata ule mama akabeba kama mayai, akayehotendekeza kushinda mamao, lakini maadamu si mamao, watoto hawana imani naye tena. Utaona wadogo, maka watoto siku hizi ni hao wamekuwa ni .com. Zamani waambia watoto waamrishe swala ikifika miaka 7, murua auladakum bisalati wa hum abnau sab'i wadribuhum alaiha wa hum abnau ashri. Miaka 7 wafundisheni swala, wakifika miaka 10 wapigeni. Lakini sasa hakuna tena miaka 7. Watoto zamani akili zao kidogo ilikuwa si kali kama za sasa. Akili zao za dini watu tusikia wamehifadhi Qur'an miaka 5, miaka 6, lakini si akili kama sasa. Sasa mashallah, mimi nakwambia wazi, watoto wawashinda watu wazima alfu mara. Wewe simu yako huijulii, mwanao ajulia kushinda wewe simu yako ile. Hivi mimi mkiana simu ikiwa sikuelewa kitu, nitampa mwanangu mfungulie internet, nifanye nini? Ile TV sijui mimi kusearch, nitampa mwanangu kusearch, atakusearch yeye. Tukwenda katika nyumba, watu wazima wamekaa kutaka kuwasha TV, watu wazima wote wameshindwa. Akaenda kwa kijana cha miaka 5 akawasha ile TV. Miaka 5 ndo akawasha TV. Watu wako miaka 50, miaka 40. Wewe baba ulionunua TV na baba ulionunua simu hujui kama mwanao. Mwanao ajulia kweli kweli bwana. Watoto mwaka mmoja unusu basi watoto wajulia ile screen touch ile. Mtoto mdogo kama anakufanyia hivi, ndio mwenyewe utastaajabu. Ambapo mtu mzima ukipawa vidole vyote vitano utasukuma pale. Ile screen touch vidole vyote vile utakuwa upanda juu ikitaka kusheti lock wewe. Lakini mtoto ataitoa lock. Wewe kwa hiyo ni namba, mtoto ataona namba. Wewe ndio msema mpaka utasikia mtoto, hela mwanangu tile ni namba eh. Wewe mtu mzima unga mwanangu tile namba, si utie mwenyewe. Basi watoto wa zamani, lakini watu wa sasa miaka 7 tuna akili bwana. Miaka 7 wengine miaka 7 ashasoma, pengine uko standard 3, uko 4. Kuna wengine utaona wamekuwa madaktari wana miaka 20, madaktari wa hospitali. Haibu ambaye amesoma kuanzia miaka gani? Leo watu waambiwa nasa mtoto kwa miaka miwili unusu, miaka miwili unusu apelekwa nasa. Lakini pia wewe mzazi pia fikiria mwanao salala kuanzia miaka miwili unusu peleka nasa mpaka miaka 25 utamchokesha mtoto. Tena ndio nasa kuanzia saa 12 mpaka 12. Akitoka taabani, akitoka usindia utafikiri amekula tembe zile. Piriton, kumbe ni machofu yale. Nataka mtoto apumzike bwana. Rawhil quluba sa'a fasaa. Fa inna quluba idha kallat amil. Pumzisheni bwana, nyoyo zikichoka watongo bwana. Kwani hawa wazungu hao husomesha masaa yote hao?
Nenda kale masaa fulani, masaa fulani nasoma, masaa fulani napumzika. Unasikia masaa 4 kisha pumzike, sio masaa, yani kitu kidogo tu, kwa sababu mtoto mwenyewe memory yake ni ndogo bwana. Wewe memory utaka kudownload mambo mangapi? Utaelinia tu. Memory itafeli tu bwana. Mimi nitaanza kwa ukiwasha hiyo tena, umedownload mambo mingi bwana. Hata kama memory ni 1 GB, wewe kudownload program 1 GB, hata ifanya vipi ile memory? Ita block tu. Basi hii ni TWALAKA si mzuri kabisa kwa watoto. Wataka watu washikane, kwa sababu waambiwa wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, yani nyinyi mmetukua mithaq, yani fungeto, yani ahadi ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo usiwate mpaka ukose budi sana. Mtume ndo akasema tena, la tutalliqu nisaa illa min riba fa inna Allaha la yuhibbu tawaqina wala tawaqat, msiwateni wanawake kwa shaka. Una shaka kidogo, una wivu kidogo, mwate. Mwenyezi Mungu hapendi wanaume wenye kuonda wala wanawake wenye kuonda. Maana wengine mashallah wanawake hesabu waume, kumuuliza huyu hata sina hesabu, hana hata hesabu, sio 10 20. Hebu mwanamke mwaka mmoja wanaume watatu, hebu umeketi vipi na mwaka mmoja wanaume watatu? Miaka wengine hufanya kama mlango tu, mlango huu tu, mlango huu tu, angia atoke bwana. Ndio fire mlango wazi toka. Tena wanawake ndio watawaume siku hizi, si waume kwa wanawake. Ndio mmoja alimuoa mwanamke, mwanamke ameachwa na mume wa kwanza, ameachwa na mume wa pili, mume wa tatu, mume wa nne, yeye ni wa tano kumuoa. Alipomuoa yule mwanamume akamgonjwa. Alipokuwa mgonjwa yule mwanamke akamwambia, haya wewe unahusia nini? Akamwambia mimi nakuhusia nenda kwa mume wa sita sasa. Endelea na hesabu yako, maana uko katika hesabu, uko katika contact wewe, uhesabu wa mume tu bwana. Nenda kwa sita, usio Mwenyezi Mungu hampendi mtu mitlaq. Mtu apenda kuwata tu yeye, kuzengia nini wewe wata. Kuna wengine ameoa wake 600 na amewata, muoa kiwata, oa kiwata, oa kiwata. Kuzengia nini? Haifai kuwata ni dharura, sikujatia tu. Kuwata kuna dharura. Ndio kaambiwa huku kuwata kuna hukumu tano. Kuna kuwata lazima ufika stage lazima umuwate mwanamke. Kuna kuwata ni sunna. Kuna kuwata ni haramu. Kuna kuwata ni makruhu. Kuna kuwata ni mubaha. Yaani kule kuwata, kuna kuwata lazima uwate. Kuna kuwata ni sunna, kuna kuwata ni haramu, kuna kuwata ni makruhu, kuna kuwata ni mubaha. Kivipi? Kuwata lazima ni kuwata ikawa kama fi talaqi hukmi fi shiqaq wal muli. Kama mfano kesi imeshindika, wazee wameshindwa, kadhi ameshindwa, muda umekuwa mrefu, masikizano hakuna tena, maelewano hakuna tena, huyu mume hamtaki mke na mke hamtaki mume, hamtawarudisha vipi? Ikiwa mmoja mtaka mwenzake, mweza kuwarudisha. Ikiwa mume mtaka mke ama mke mtaka mume, mweza kufanya maslaha. Kuna kipengele cha kupitia. Mume hamtaki, bana sina haja naye, sina haja naye mara moja, mara 11. Na mke na mimi sina haja naye mara 1000. Tena afadhali ngaa mwanamke awe hakutaki wewe mtaka, ama wewe humtaki yeye akutaka sana. Mwanamume ni laini kushinda mwanamke. Mwanamume ukizungumza naye huelewa, lakini mwanamke ashakushika neno, mimi hajui na mtana, mimi sitaki, sitaki tu bwana. Na yeye baba kumkazana sana, ataona nitakaolewe wewe sasa. Mimi kwamba simtaki lazimisha usindaye. Mama nitakaolewa kini mimi kwamba simtaki, na mkimpeleka tarudi zangu. Na toba mpeleke siku ya pili utamwona ashakuja. Sasa utafanya nini? Utamrudisha tena. Siku ya tatu atarudi tena. Ule mume naye uchoka. Lazima kupatikane mahaba mmoja katika wao. Ikiwa mmoja katika wao hapendani, basi watu. Wala sifanye haraka TWALAKA. Mwanamke kosana, nenda kwa mpumzike basi mwate. Kisha baada ya muda fulani atachoka kwa mtume mtu haya. Mwambie ajifanye yeye tu nitakurudisha, semaje? Basi tamrudisha. Lakini sio jambo kidogo, mmekosana siku moja tu, haya bwana, haya funganya virago tena, funganya. Wallahi watu wametola saa 8 za usiku, wametola TWALAKA saa 8, mtu atoka na mabegi mtu saa 8. Tena pengine mwanamke kwao ni mbali, ni Mombasa, ni pengine ni Zisiwani huko, wewe mtu Malindi saa 8 za usiku ende wapi mwanamke? Umemkusudia nini? Wewe unataka TWALAKA asubuhi kwa kadhi, basi kabla kadhi shakutangulizia jambo takdimu ile. Ikifika kadhi haifai. Kwa Kwa TWALAKA yake hakuna maelewano, kadha ameshindwa, wazee wameshindwa, hapo lazima mwate. Walmuli mwenye kuapa, kuna watu wengine wapa, wallahi simgilii mke wangu mimi, wallahi simgilii, ima atatoa muda, simgilii mke wangu miezi 6, au wallahi simgilii mke wangu maisha. Hasa mwanamke ataketa singilio naye utapaa miezi 4. Baada ya miezi 4 mwanamke hawezi tena kustahimili, ndio ile endo tena miezi 4 na siku 10. Yaani hii ni sheria ya Kiislamu yafuata sheria ya kibinadamu. Ajulikana binadamu siku fulani hawezi. Ajulikana binadamu siku 4 aweza kustahimili, baada ya 4 atakapate mume. Najua sheria. Ajulikana binadamu miezi 4 na siku 10 aweza kustahimili. Baada hapo ajulikana hawezi tena kustahimili. Ajulikana binadamu lazima apate mwanamume na mume lazima apate mwanamke. Hizi lazima hizi. Ajulikana mwanamke ule mwili wake una ihsas, una zitu za kutambua za kusimama. Matoto za swala, mbona waambia wanawake wajifinike wajifite, mosi atuambiwe siku zini pamoja. Tungine ima tukule sisi kama sote, sisi wanaume ihsas hizi miili yetu hazina ihsasi kama mwanamke. Mwanamke ule mwili wake una ihsas sana. Waambia sautul marati aura, sauti ya mwanamke tu sauti. Mbona kwamba sauti rajul aura? Sauti yako benzi kama la punda utakuwaje na aura? Lakini mwanamke sauti marati aura, sauti yake tu ule mwanamke kwamba asalamu alaykum tu akitoa ndani ya kimahaba, wewe mwenyewe utaanza kuzizima pale kama ulioshikwa na shoti. Akitoa ile kutoka kule. Sio tu kuna nyingine wazalila, kuna salamu alaykum zalila, lakini akikuamulia kutoa salamu ile au akizungumza na simu akikuregezea ile volume akiweka akichannel upande mwingine, basi mwenyewe hutaki simu imalizike. Kimalizika ngoja take credit zungumze na tena mpaka pesa itakwisha. Simu iko kwenye chaji na unazungumza tena nani bwana. Mtu atafikiri atafanya madili ya mamilioni kule, kumbe zungumza na mwanamke tu wewe. Saa mzima credit zote zimaliza. Safaricom upata faida kwa wewe kwa kutongoza. Kisha kuna kumwata mwanamke ni sunna. Sunna umwate mwanamke, kama kumwata mwanamke ambaye hana istikama, mwanamke hana dini, mwanamke haswali, mwanamke ukimwambia jifinike hataki kujifinika, ukimwambia usitoke wazi utoka wazi, usizungumze na wanaume uzungumze na wanaume, swali hataki kuswali, huyo hafai. Wakati Mtume kulikuwa na sahaba kumshtakia Mtume, akaambia Rasulullah, mimi na mke wangu, lakini ana tatizo moja, la tarudu yada lamisin, harudishi mkono mwenye kumgusa. Yeye ngoja kuguswa tu yeye. Yeye kama wale paka alomzoea tu, ukimgusa jua yeye uniita kuna nyama, basi wengine ukiwagusa tu washaanza kukufuata, jua kuna huyo harudishi. Sasa Mtume akamwambia, Mtume nifanye nini? Akiitwa na mwanamume huitwa, akienda getu enda mwanamume nifanye nini? Mtume akamwambia talika, mpe talaka. Sasa nampenda. Mke wako na wanaume wengine ni hivyo hivyo, wakipenda zake wake zao ni hivyo, hataki mkuta live pia, atakifanya kukuta, atafanya kuona ntongo. Atafanya sikuona bwana, ule ni fundi tu ule, fundi utengeza kila kitu basi. Ule rafiki yangu tu, rafiki yako, shemeji tu, shemeji ndio zima tatu. Shemeji muda wa uzima tasha ndio ukajua baada ya shemeji nini sasa. Akabia huyu harudishi mkono. Mtume akabia mwate. Ya sala, ini uhibbu wa mimi nampenda. Mke wako amekuwa ni tukutuku, wewe bado mpenda, umpandisha wewe ukimteremsha wewe, sio sema nampenda. Mke wako amekuwa ni matatu, ungia huyo kishuka huyo ushuka hapa ushuka hapa. Kama mimi nampenda, Mtume akamwambia haya, basi keti naye. Keti na majaliwa yako. Sasa swali, mbona Mtume keti naye? Sasa ndio ile sahaba na mahaba, haya mwatisha sasa kwa dhiki tu. Mada uwe na mahaba yake, wengine ni hivyo hivyo. Hapa hapa mtu alipokiambia mke wako enda kinyume, ilikuwa hakubali. Mke wako enda kinyume, nyinyi msema msingizia. Siku hiyo jamaa wakamtukua live, akamtukua ule mwanamume, wakampeleka, akaja akamkuta mke wake na mwanamume wa starehe. Haya, wewe mume ukute mke wako na utamfanya nini leo? Kwa mwanamume alipomuona, alichukua hatua kubwa sana. Unajua hatua aliyochukua? Alilia tu basi. Akalia basi, mke akarudi nyumbani. Ndio tumalizia, tutaendelea tena tuangalie ya haramu, kuna TWALAKA ya bid'a, kuna karaha na Allah. Kuna TWALAKA kila sampuli Mimi mbona uko nyumbani hivi sasa, uko nyumbani, kumbe uko nyumbani hakuko kama. Kwa hivyo TWALAKA nadbu, mwanamke awe kujiziwia na mwanamke hawa haswali. Lakini kwa madhhab ya Imam Ahmad akwambia mwanamke kama haswali au mwanamume haswali, basi hapo yaweza kuatishwa mtu. Ikiwa mke wako atakuswali ama wewe uswali, yaweza kuatishwa. Basi inshallah tutakoma hapa. Tumeeleza TWALAKA ya lazima na TWALAKA ya sunna, bado ya haramu, bado ya bid'a, bado ya makruh.